Super Original Films.
Kamezi, mi nimeenda.
Naam. Zawadi. Zawadi. Mbona unitesa moyo wangu?
Kamezi, achana na Aziza kwanza. Ukiachana naye ndio tuongee.
Dada.
Naam kaka, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Naamka salama, sijui wewe.
Mimi pia salama. Ndo natoka naelekea shambani hivi.
Singekuwa vyema ukaenda wagala wageni wetu.
Ilikuwa lazima niwaage kwa sababu washakuwa wenzetu sasa hivi.
Sawa.
Sawa sawa. Kaka. Kaka huku.
Naam.
Sasa hizi ba.
Nashukuru kaka, vipi hali?
Salama sijui kwako.
Salama.
Pole kwa kukuamsha.
Hata usijali.
Ilikuwa nimekuja kukuaga ndo natoka naelekea shambani. Maana siku hizi tumbili wamekuwa wengi mno.
Mbona mapema hivyo lakini?
Ndio saa zake hizi, kwa sababu nikichelewa kidogo tu watanimalizia mahindi yangu.
Ni sawa bwana, mimi nashukuru sana. Tumekaa hapa kwa muda sahi ya karibia wiki.
Kweli kabisa.
Nataka kujua vipi waishi vipi wewe hapa?
Ndugu yangu, ni histori ndefu.
Naam.
Inahitaji muda na wakati wa mimi na wewe tukae chini tuzungumze. Lakini kiufupi tu, hapa ni kwa mjomba wangu.
Naam.
Mjomba wangu ambaye ametoka kwa ajili ya kwenda kuitafuta familia yake iliyopotea. Sasa hivi ni miezi kadhaa tangu kuondoka kwake. Na mimi nilikuja hapa kwa ajili ya kuja kumtunzia vitu vyake na mazingira na pia shamba lake. Lakini wacha tutafute muda tuongee zaidi, maana ni histori ndefu kama nilivyokuambia hapo awali. Nitakuelezea nikipata muda zaidi.
Ni sawa, mimi pia natamani sana nijue hiyo story ndefu.
Usijali. Usijali, nitakuelezea. Shemegi yuko ndani?
Hayuko.
Shemegi?
Naam.
Ndio nilikuwa natoka naelekea shambani.
Ah, waelekea shambani? Basi siku moja tupeleke hata sisi kule shambani tujue.
Lazima tuwapeleka, maana msimu wa mavuno ushakaribia. Lazima tukavune wote. Sasa.
Haya, baadaye.
Sasa. Haya. Baadaye.
Haya, baadaye kaka.
Sawa sawa.
Haya.
Watu wa huku yani wana heshima zao na utulivu wao.
Huku kwetu ni kuzuri mandhari, lakini kipindi cha nyuma ilikuwa kwapendeza zaidi. Sasa kumekauka, jua ni kali huku.
Lakini tatizo lako kila ukienda shamba uenda peke yako. Hakuna hata siku moja umeniambia basi Nyaize leo tuenda sote shamba. Jamani, lini nitakujua shamba?
Tutaenda, wewe usijali. Sema kijiji kuna mambo mengi yamejificha, lakini madamu uko hapa utajua tu. Wewe usijali.
Tango la jana lilikuwa kwa tamu, sema nazi ilikuwa kidogo.
Sema tu nikumbusha mbali.
Wapi tena?
Yaani kule nikashiba, baadaye nilienda nikakaa mahali nilikuwa na machozi tu yanatoka.
Unajua katika hii maisha kila linalomkuta mwanadamu huwa limeandikwa, na siku zote usikate tamaa.
Unajua mke wangu alikuwa amezoea kunipikia vile.
Sawa, yaani umekuwa umemsifia Nuru, Nuru, Nuru. Natamani na mimi nije kumuona siku moja.
Mimi hata Mungu ndiye anayejua mahali yupo. Lakini
Nini tena?
kuna mdudu ameingia hivi.
Ha? Mdudu.
Habari zenu?
Habari zenu?
Nzuri.
Nzuri. Karibuni.
Kenga, huyu ndo shemeji yangu Boni.
Boni, acha mimi niende ndani nikapumzike.
Yeah. Ni sawa.
Ukiona hitaji lolote mtaniambia.
Sawa.
Boni.
Ndiyo.
Hujambo?
Mimi niko poa.
Safi. Boni ni hivi. Mimi naitwa Kenga. Mimi rafiki yake Nusra.
Oh. Maanisha nyi wapenzi ama ila?
Hapana. Si hivyo unavyomaanisha. Yaani mimi ni kama rafiki yake. Yaani msaada mkubwa sana. Yaani Nusra tunasaidiana mawazo. Na kule tulikotoka ni kama majirani.
Oh, jirani. Sawa. Mimi huyu ni kama mdogo wangu. Mimi hata si shemeji yangu tena, huyu ni mdogo wangu.
Kwa hilo amenielezea, kuna mambo kidogo amenielezea kukuhusu. Ni hivi, mimi bwana nimekuja hapa. Nusra nilikuja nikampata ana mawazo sana. Na katika harakati ya kumuuliza pale, kwa kweli alinipa maneno ambayo kwamba ni magumu sana. Na ndio maana nikaamua kupajua hapa kwako, nikutane na wewe kama mwanamume mwenzangu ambaye tunaweza tukakaa, tukaongea, tukaelewana.
Sawa, lakini inaonekana alichokueleza si chema.
Si kizuri wala si kibaya sana vile.
Hebu niambie kulikuwa na nini yani mpaka mnafikia hapa?
Hapo hapo sasa. Ni hivi. Nusra nilipokutana naye aliniambia kuwa wewe umeoa.
Dadangu, mbona unachukua uamuzi wa haraka hivyo?
Na kutokamana na vile vitendo nilivyoviona hapa, inaonekana ni kweli.
Ndiyo, ni kweli. Mwadekezana.
Ama kweli usilolijua sawa na usilojua.
Una maana gani?
Yaani leti mngejua kitu kinachoendelea hapa, mngenihurumia hata mimi.
Ehe. Hicho ndo ambacho kimetuleta hapa. Hebu tueleze.
Huyu binti mlimuona hapa, mwanzoni tulikuwa tumekaa hapa tunazungumza tu, sababu kwa sasa tunaishi pamoja. Bahati mbaya nilikuwa nimeingiwa na mdudu kwenye macho, ndio akaamua kunisaidia, lakini hakuna mahaba yenye ilikuwa inaendelea. Alafu cha pili, huyu binti mwanzo si wa kijiji hiki, mimi mwenyewe sijui alitokea wapi.
Wewe ulimchukua kijiji chengine alafu ukamuoa na baki naye hapa.
Subiri nikueleze. Nakwambia huyu binti mimi simjui. Unaona? Kuna siku mimi nilitoka mihangaikoni. Nakumbuka nilikuwa nimetoka kumtafuta Nuru hiyo siku. Sasa ile harakati ya kurudi nyumbani, Nilisikia kelele. Ona, mtu akisema jamani nisaidieni. Sasa niliposonga karibu, nikaenda kapata binti mmoja anajiita Waridi. Anaitwa Waridi huyo binti. Huwa biashara yake ni ya kuzungusha vikapu, mikeka. Sasa niliposonga karibu nikampata huyu binti amelala pale chini. Alikuwa amelala hapo chini. Ona.
Alikuwa anapumzika.
Sikupumzika. Yaani alikuwa amepoteza fahamu. Kwa njia fupi, yani alikuwa amepoteza fahamu. Alafu tena nilivyomchunguza zaidi nikapata yani hizi sehemu zake za siri kama yani tofauti, yani kama amebakwa kitu kama hicho, yani sikuelewa elewa. Lakini sasa kwa zile huruma nikaona huyu sitaweza kumwacha hapa. Unaona? Nikasema siwezi mwacha hapa, huyu ni mwanadamu, kuna leo na kesho. Na tena alikuwa bado yuko hai. Mimi nikaamua kumuondoa. Nikasaidiana na ule Waridi mpaka hapa nyumbani. Na nilipofika naye hapa, Waridi akatoa wazo. Fanya vyovyote uende kwa mzee wa kijiji ukatoe hii taarifa. Maanake anaweza kuwa anatafutwa huko, akija kupatikana hapo kwako itakuwa shida. Mimi nilimsikiza yule binti, lakini nikaona yuko sahihi. Nikaenda kwa mzee wa kijiji. Mimi kaenda kaeleza mzee wa kijiji akaniruhusu. Hata aliniandikia barua. Akasema kaa naye barua, endapo wenyewe watatokea walete mpaka kwangu wachukue mtu wao. Lakini si ati mimi ni mke wangu shemeji.
Sasa
Siwezi msaliti mke wangu Nuru.
Sasa basi, acha nikwambie. Kaa ukijua Nuru atapatikana. Sidhani hatapatikana. Na akirudi hapa kutanuka.
Hakuwezi nuka. Kwa sababu gani? Huyu binti anajua kila kitu. Nilimwelezea kila kitu. Na hata usione hivi, sasa ameingia kwenye hili kundi la kumtafuta Nuru. Kwa nisaidie ili nipate mke wangu. Unaona?
inamaanisha na wewe umepata msaidizi mwingine mpya.
Anisaidie, ehe. Kuna huyu, kuna yule rafiki yangu yuitwa Tozi. Nadhani unamfahamu. Ehe, yule kuna siku nilimgonga maeneo alikasirika sana. Sasa kuna rafiki yangu Tozi na huyu binti hapa ndani. Huwa tunamtafuta Nuru. Kwa kweli hatujafanikiwa kumpata Nuru, lakini si ati huyu ni mtu wangu. Toeni hizo fikra kwa kichwa chenu.
Sasa naanza kupata picha. Si unaona sasa? Na ndio maana mimi nikakwambia kule nipeleke, kila kitu kitakuwa sawa. Si unaona sasa? Angalia. Wacha fikra zako hizo.
Shemeji, sio mharaka kuamua. Mimi ni mtu mzima.
Sasa umeupata ukweli?
Na nampenda sana Nuru, nampenda sana mke wangu. Siwezi kafikia huko, siwezi kuchukua maamuzi kiharaka hivyo.
Usijali Boni. Tutakuwa pamoja. Mimi na wewe.
Sawa.
Ukiangalia na hao marafiki zako wengine, tutahakikisha mke wako atapatikana.
Nitashukuru sana.
Na sisi pia tumeshukuru.
Lakini jioni simkaribie.
Na wala usijali kwa hilo. Usijali. Utabaki salama.
Lakini ngojeni kidogo. Nisubiri kidogo. Mara moja.
Unaona sasa? Nilikwambia mimi. Angalia sasa. Mambo madogo tu unakaa chini unaelewana na wenzako.
Nyaize. Huyu ni shemeji yangu, ni mdogo wa mke wangu. Nio Nusra. Huyu anaitwa Nyaize. Ni kama nilivyowaambia. Kenga ndio huyu binti. Bado anahitaji msaada.
Vizuri sana. Nyaize. Sawa sawa.
Sasa basi, endapo umekuja hapa nyumbani umenikosa na unahitaji kitu chochote, huyu utampata hapa. Maana bado hajajua hili eneo. Sasa kutoka toka hawezi toka bila mimi. Kwa hivyo kama unahitaji kitu chochote, mwambie huyu atakupatia, sawa?
Sawa, nimekuelewa shemeji.
Na sasa wewe utachukua hii, utaenda angalia kitu chochote.
Asante.
Lakini usikae sana. Kama kuna kitu chochote kimepungua kule, fika hapa, sawa?
Sawa.
Haya,
Twashukuru.
Sasa kila laheri.
karibuni. Mwende salama.
Usijali Boni.
Usipotee potee basi ukitutembelea.
Tutaonana.
Ah, poa.
Lakini Boni, huyu msichana anasikitisha.
Lakini nilienda nikaongea naye aje aishi hapa, lakini alikataa. Sasa amenipa wakati mgumu sana.
Lakini ulishindwa kumbembeleza angalau aje, maana ukiangalia mama hayuko, dadake hayuko. Mimi ningependa umchukue tuje tuishi naye hapa. Hali niliyomkuta nayo na yule jirani ni mwanamume.
Na ukumbuka fahali wawili haishi zizi moja.
Usijali, mimi nitalifanyia kazi na nadhani sasa nishajisafisha jina langu kwake. Atanielewa, tutaishi naye.
Vizuri.
Mimi nilikwambia. Si unaona sasa kila kitu kiko sawa.
Kenga, usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Wewe unajipa mawazo. Lakini sasa kila kitu kiko sawa. Mambo safi.
Poa.
Unaonekana wewe mwenyeji wa kijiji hiki.
Ndiyo, mimi ni mwenyeji wa kijiji hichi na hakuna asiyenifahamu. Hata mtoto mdogo mwenyewe ukimuuliza Waridi ni nani atakwambia.
Vizuri sana. Unajua mimi hapa ni mgeni. Ni mgeni kidogo. Sasa mfano nikikuhitaji siku nyingine labda naweza kukupata au kama wapi labda?
Muda mwingine ukinihitaji kivipi kwani?
Sio kukuhitaji kivipi? Yaani kimaongezi zaidi.
Oh, sio mbaya. Naweza kuonesha natokea wapi. Unaiona ile nyumba pale? Fika pale muulizie Waridi.
Waridi. Basi sawa.
Haya.
Haina neno.
Kwaheri.
Kenga! Kenga!
Kumbe unaningojea?
Ndio.
Naona leo siku nzuri sana. Kama swala lazima niyazungumze. Lakini kibaki nao kwa moyo mimi nitakuwa na dukuduku tu mpaka lini? Lazima nimuulize. Ndio ukweli kabisa. Aziza! Aziza! Hebu njoo kidogo. Aziza. Mimi kuna jambo wajua linaniumiza moyo ujue. Nimejaribu kukaa nikafikiria, nikasema sitaliongea, lakini imebidi niliulize. Na ninachotaka hapa, nataka ukweli tu wa mambo. Manake sasa haitawezekana nisikie alafu nisiulize kwako, nichukue hatua ambayo pengine itakuwa sivyo. Ushanielewa? Sasa nataka uniambie wewe mwenyewe, ukiri na mdomo wako. Ni ya kweli ama ni ya uongo? Hivi labda nikuulize, juzi ulipokuwa umeondoka hapa ukasema sijui ulikuwa sema uenda wapi, mimi sijui. Lakini baada ya muda nilikuletea habari. Habari ya kuwa wewe umeonekana vinazini na mwanaume, bonge la mwanaume lenye miraba 6. Latisha. Mwanaume ambaye ni mzuri kuniliko. Ni mtanashati hata kipoa hataki. Huyo mwanaume huyo. Haya mambo ni ya kweli yanayozungumzwa ama ni uongo? Nakuuliza.
Hivi nikuulize Karama, kwa unavyonijua mimi naweza fanya hivyo kweli?
Wajua Aziza, ulinivunja imani. Yaani ulinitoa imani wakati ulipoanza hizi habari zako wewe na Masai. Yaani hata imani yangu sasa hivi inazidi kurudi chini, inadidimia. Aziza. Ndio maana mimi sitaki nichukue hatua kabla wewe mwenyewe hujakiri. Naomba tafadhali.
Hebu niambie tu ukweli, kweli mume wangu, lakini hayo ni ya kweli ama hayo ni uongo? Lakini najua mwanamke lazima afatwe. Huku kufuatwa mwanamke ni lazima. Kwani nani ambaye hafatwi? Na kuamini mimi kabisa Aziza, uzuri wako ulionao, hakuna mwanaume yoyote hapa kijijini ambaye atakuona kwa kukufuata.
Wewe alikwambia hivyo nani?
Ha?
Alikwambia hivyo nani?
Ah. Wewe utanijibu haya mambo ya kweli ama unataka kujua aliniambia wewe?
Si ya kweli.
Ha? Wewe. Ana wasiwasi ya kweli? Kwa hivyo yule alioniambia na wazimu.
Kwa hiyo wamwamini yeye.
Hata kama sitamwamini, lakini kulingana na simulizi yake alivyonisimulia, hata wewe utaweza amini.
Wewe hujiamini.
Kwani?
Sasa kama hujiamini, wasiwasi wa nini?
Lakini Aziza, uko ukijua mimi nakupenda. Alafu unajua yule muuzaji vikapu yule anajiita Waridi yule ndo alikuja akaniambia hizi habari. Na aliongea na kivunyo. Yaani alinisifia sana kiasi cha kwa ilinifanya moyo wangu nisikie kama vile umekatwa na kisu alafu ukekwa juu ya moto hivi. Sasa unakauka pole pole, ule uchungu unasikia tu ukiingia kama vile moto unavochoma. Yaani nilihisi uchungu kama moto wa jahannam vile unavowaka. Nasikia ni mkali unavyosifiwa. Sipendi.
Yaani mimi basi nikadhani ni mtu wa maana alikuja kufuata akakwambia maneno. Hivi wewe humjui Waridi wewe? Humjui Waridi?
Namjua, ndo maana kaja. Silimkopa hata kikapu wakati ule. Hata juzi ndo nilikuja nikamlipa pesa yake yote, nilikuwa bado 50 kammalizia.
Sasa nakwambia hivi. Huyo Waridi naombea wake atanitambua.
Ha?
Eh.
Sasa atakufanya nini?
Najua mimi nitakachokifanya.
Sikiza nikwambie Aziza. Sitaki maneno mimi. Sitaki maneno kabisa. Mimi nilikuwa nataka kujua ukweli kama ni ukweli ama ni uongo. Na wewe umeshanihakikishia kwamba ni uongo. Aziza. Sitaki vita mimi. Wewe. Aziza, sitaki vita mimi, sitaki kuletewa makesi mengine hapa.
Bwana Nyoka.
Naam kaka.
Juzi wakati natoka naelekea shambani uliniambia kwamba una mazungumzo.
Ni kweli.
Lakini kabla ya mazungumzo itakuwa si vyema kwa mwenyeji kwenda tayari kwa mazungumzo bila kumuulizia mgeni ambayo anapitia. Kwanza unaonaje maisha ya kijijini kwetu hapa?
Kwa kweli kaka nimefurahi sana. Alafu isitoshe mandhari hapa kwenyu nimeyapenda. Nimeyapenda, nimeyapenda, nimeyapenda. Kwanza ukiangalia jinsi shamba lilivyo pale mbele. Shamba limebarikiwa, kila aina ya matunda yako kwenye ile shamba.
Kweli.
Kwa kweli nimefurahi sana. Kwa huu muda kidogo ambao nimekaa hapa, nimefurahi tu sana kaka.
Na mimi nimefurahi. Kama we mgeni wangu umefurahi na kupendezwa, na mimi pia nimefurahi.
Shukuru.
Na mjuzi, wakati natoka naelekea shambani, ulisema kwamba una mazungumzo na mimi.
Ni kweli?
Na ni kweli pia lazima tuzungumze kwa sababu we ni mgeni, lazima utaka kujua mambo fulani ambayo yanatokea hapa na pale. Alafu pia wanasema kulisema tatizo ni sawasawa na kulitatua lile tatizo.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana leo nimeamua nisiende shamba, pia nisiende katika mizunguko yangu, tukae tuzungumze. Na katika kuzungumza hapa shambani ambapo tunaishi na kule tunakulima, kama nilivyokuambia ni kwa mjomba.
Naam.
Na miaka kadhaa iliyopita, kama miaka 20 hivi, alikuwepo akiishi mjomba, ambaye mjomba huyo alibarikiwa kupata mke, na mke naye akabarikiwa akapata watoto tena mapacha
Jambo la heri.
kabisa. Tumshukuru Mungu kwa hilo. Boniface na Nyai Zainab, hao ndio walikuwa majina ya watoto wake mapacha. Katika kuishi waliishi kwa amani, furaha, upendo, lakini wanasema ya kuku mayai, ya Mungu mengi.
Basi kijiji chetu hiki kikapatwa na kiangazi, ukame, mashamba yakakauka, visima vikakauka maji, na kiangazi kama kile kikija mpaka mifukoni huwa kinakuja. Wakakosa cha kupata, yani wakakosa chakula kabisa. Sasa mjomba siku moja, watoto walikuwa washaanza kukua wakubwa, wameanza kutembea, wanaanza kuitisha maji. Siku moja mjomba akawa ametoka kwenda kijiji cha pili na mifugo kwa ajili ya kwenda kutafuta nyasi na maji. Kumbe mkaza roho yake ilikuwa ndogo, hakuweza kuvumilia yale alikuwa akipitia. Sasa mjomba aliporudi alimkuta mkaza ameondoka nyanya Zainab. Amemwacha Boniface analia. Boniface analia. Mjomba akijaribu kuulizia kwa majirani, wote wanasema hawajui mahali mamake Boniface ameenda. Mjomba ikabidi sasa ameanza tena ulezi wa kumlea mtoto wa kiume. Amemlea mtoto wa kiume mpaka mtoto wa kiume akawa na miaka 7 ama 8. Nadhani ilikuwa 7. Mjomba akawa ametoka, lakini kipindi hicho ilikuwa tayari kiangazi kimekwisha, mvua imeanza kunyesha kijijini, mazao yanazaa. Sasa mjomba akawa ameenda shambani. Mjomba kwenda shambani kurudi akamkuta Boniface amejikata
Kikata
kidole cha mkono wa kushoto tena cha katikati. Anavuja damu nyingi. Mjomba baada ya huduma za kwanza Boniface akaacha kuvuja damu. Wakaendelea kuishi. Lakini kipindi kile anampelekea habari dada yake ambaye ni mamangu. Kila kinachotokea kinachojiri anampelekea habari dada yake ambaye ni mamangu. Baada ya muda kama wa miaka 18 hivi, Boniface ameanza kujielewa, anaanza kwenda shambani, analima, anachunga matumbiri na manyani. Basi Boniface akaondoka nyumbani bila kuaga mtu.
Huyu Boni ashawahi kuambia kama alikuwa na mke?
Mke?
Hujui? Boni alikuwa na mke. Hajawahi kuambia. Lakini anakwenda mbali.
Ameenda mbali Waridi, sasa nikudanganyia nini?
Sijakaja kanikuta hapa.
Haezi.
Ngoja nikwambie ukweli, Boni alikuwa na mke. Mke wake ni mjamzito. Na inavyosemekana mke wake haonekani. Mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Na mbona ashaijaribu kutaka kumtafuta?
Hajawahi taka kumtafuta.
Hivi ulipeza lini kule kwa shemegi yako?
Nilipeza kitambo.
Tangu ile siku au?
Sijarudi tena tangu ile siku.
Sasa mimi nataka ufanye mpango turudi kule.
Na kuna kijana mimi ningependa kumfahamu katika hichi kijiji.
Yupi huyo?
Karama.
Karama? Mbona Karama?
Karama nimesikia sifa zake nyingi sana. Ningependa kumjua ili na mimi nijiepushe kulingana naye.
Na dada, jioni tuandaa lini?
Kimanga.
Kimanga? Kimanga sana chakula gani?
Muhogo kwa kunde.
Muhogo kwa kunde?
Ndiyo.
Kuku hamtanishangaza. Tena muhogo kwa kunde.
Swahili, nilikuwa nimekuja unifumue unisonge, lakini naona kuna mtu tayari ashanitangulia. Basi nitarudi baadaye.
Basi ni sawa, lakini huyu ni mgeni yetu, hata sasa amaliza wiki moja.
Kwa heri, nitarudi baadaye changu